Unakula na kulala tu humu ndani, unizalii mtoto. Unategemea nini mwanamke wewe? Sasa sikia, naenda kazini, nikirudi nataka mtoto.
Mume wangu, mimi nilikuwa na wazo.
Naam. Wazo gani?
Itabidi tuongee na Maila ili aweze kutusaidia.
Maila.
Maila.
Hivi unadhani Maila atatusaidia?
Mimi Maila ni mdogo wangu. Hawezi kunibishia. Chochote nitachomwambia waga ananisikiliza, atakubali.
Unajua mke wangu, nilikuwa natarajia hili swala kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo unanihakikishia linawezekana hili swala kweli?
Ndio hivyo, mimi nishaongea naye, yani kila kitu mimi nitaweka sawa. Yaani wewe usijali, niachie mimi. Yule mimi namuweza, Maila ni mdogo wangu.
Yaani wewe. Unasikia mke wangu? Hiyo siku ambayo swala litawezekana tukapata mtoto, hizi mali zote nitaandika jina lake.
Ah, usijali mume wangu, yaani utapata muda si mrefu, yani utapata mtoto.
Basi sawa mke wangu, arrange kila kitu, panga kila kitu. Jambo likiwa liko tayari utaniambia.
Haya, poa.
Basi sawa, lakini unajua bwana,
Mdogo wangu, nimekuita hapa mimi nina shida.
Be dada. Shida gani dada?
Nataka unisaidie. Si unajua mimi toka na shemeji yako tumeishi muda mrefu, hatukubahatika kupata mtoto. Kwa hiyo kuna jambo langu nataka unisaidie, na hakuna mtu mwingine wa kunisaidia zaidi yako wewe mdogo wangu. Unajua mazingira ya kule kijijini tulikuwa tunaishi, au ulikuwa unafurahia?
Hapana dada, nilikuwa siyafurahii.
Yaani mimi sitaki hizi mali ziende mbali, au shemeji yako aende kwa akatembee na wanawake nje, apate mtoto kwa mtoto wa nje aje kulisi. Mimi kitu kama hicho sifanye nini, sikitaki, sitokifurahia.
Dada, lakini mbona unazunguka sana? Mimi unanichanganya. Ni shida gani hiyo ambayo unataka nikusaidie mimi?
Sasa mimi ndio nilikuwa naomba tembee na shemeji yako, alafu upate ubebe ujauzito, mtoto akizaliwa ili aweze kulisi hizi mali hapa.
Dada, yaani unajisikia kabisa kitu ambacho unaongea wewe. Mimi nitembee na shemeji yangu?
Hapana mdogo wangu, mimi sio kama napenda, nakuomba unisaidie. Sina mtu mwingine wa kunisaidia mdogo wangu zaidi yako wewe. Eh? Hao unapenda aende akatembee na wake wengine huko nje afu waje walisi hizi mali eh?
Mimi siwezi kutembea na shemeji yangu. Tena iko kitu sahau.
Hapana mdogo wangu, naomba unisaidie mdogo wangu, sina shida. Kwani mimi nimependa? Kwani mimi nimependa nisizae hapa mdogo wangu? Naomba unisaidie. Kwani unashindwa kunisaidia mdogo wangu? Kitu kidogo tu hicho unashindwa kunisaidia mdogo wangu. Hasa mimi atanisaidia nani? Na hata kitu ukifanya hakuna mtu ambaye atakayejua, itabaki siri kati yangu mimi na wewe, hata familia yetu haitojua.
Kwa hiyo unaona kidogo. Ina maana ndio maana umenitoa kule, nilikuwa najitafuta na maisha yangu, umenileta hapa ili nikae na nyinyi. Leo hii yani unataka nitembee na shemeji yangu. Siwezi. Mimi siwezi, naona umenichoka. Wewe si unanikuta na maisha yangu mimi.
Sija kuchoka mdogo wangu, nakupenda na ndio maana mimi nahitaji kitu unisaidie ukibebe kama wewe. Sasa akienda kwa kizaa na wanawake wengine, unafikiri mdogo wangu itakuwaje mimi? Sitakuwa miaka yote nilokaa mimi itakuwa kama sijaambulia kitu tu hapa eh? Kwa hiyo ukitembea naye kidogo ulisi utarudi kwetu. Hata mtoto akizaliwa ndio atalisishwa, na unajua ndugu zake watakuja kunitoa mimi kama mbwa.
Siwezi na naondoka. Naona umenichoka na naondoka.
Wema mzima?
Samani, nilikuwa namuulizia Maila na kama wiki ya pili sasa hivi chuoni hapatikani na walimu wanampigia simu hawampati.
Bila samani.
Alafu isitoshe anadaiwa shule ada.
Oh, kuhusu Maila Kuto kupatikana kwa sasa hatumii simu. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, anaweza akafika wiki ijayo chuo. Pia kuhusu ada, nitakuja kulipa wiki ijayo. Nadhani pia iko ndicho kimekuleta.
Oh, samahani lakini kwani atakuwa ameelekea wapi Maila? Maana hata mimi pia namtafuta simpati.
Maira yupo. Nadhani utamuona wiki ijayo. Kwa hiyo ondoa wasiwasi.
Sawa, basi usisahau ulifuatilie hilo swala.
Haya sawa, haina shida. Karibu tena.
Aya, asante kwa hili.
Haya, karibu.
Kumbe nakuita huku kwa huku.
Ndio dada, nipo huku nafanya usafi.
Kwa mdogo wangu, vipi kuhusu ile swala?
Swala gani tena?
Sasa kuhusu kubeba mjamzito wa shemeji yako?
Kwa dada kabisa uko serious nalo hilo swala.
Kwa nini nalo serious?
Sahau kabisa, iko kitu mimi siwezi kukifanya. Haya, kipindi kile ulichokuwa unatoa mimba, ulikuwa unaona fahari msichana huyo. Leo hii anakukuta, mimi ndo nikusaidia. Anakusaidia kipi hapo? Sina hata msaada na wewe. Wewe ulikuwa unakunywa mipitu mwenyewe. Ni malipo pa.
Wewe niambia mimi hivyo, hujui kama mimi dada yako eh? Wewe mtoto una adabu wewe eh? Mimi nimekulea leo unanidharau kama hivyo eh?
Naondoka mimi.
Nenda.
Wala sasa sina mabegi tena, natoka wapi mwenzetu?
Kwani sipasi kuja hapa mimi niko na mabegi? Au mimi hapa sio kwangu?
Sijaweza kwa ubaya lakini. Kwa sababu nashangaa sijawahi kuona unakuja na mabegi afu mida kama hii. Kwa lazima nishangae.
Nimekuja hapa mimi na matatizo.
Tatizo gani tena?
Nyumbani kule nilipokuwa naishi, dadangu ameniambia nitembee na shemeji yangu ili nikapate ujauzito.
Hivi huyu dada yako ana akili kweli? Ina maana ni dada yako kabisa amezaliwa tumbo moja anakuambia ujinga kama huu kweli? Okay. Pole. Tutaishi hapo.
Mke wangu. Kwema kabisa.
Kwema kwa kutoka.
Mbona umepoa hivyo? Kuna msiba?
Maila kaondoka na kaacha barua kwamba tusimtafute na wala tusikumbuke chochote kuhusu yeye.
Ni swala kuna kutoa taarifa polisi ujue.
Yule ni mtu mzima na anajua mwenyewe anakoenda. Wewe achana naye tu.
Na vipi kuhusu swala letu? Ina maana taarifa zetu sisi zitasikika huko?
Hapo ndio hivyo mume wangu. Sasa tutafanyaje?
Ah! Sijui cha kufanya mke wangu. Ah, hili jambo gumu mke wangu ujue.
Mambo ya aibu haya.
Mwaka tutadhalilika mke wangu.
Wewe acha tu.
Basi sawa.
Haya.
Mbona kila siku unaandika? Unaandika nini bwana?
Andika story ya mapenzi yetu.
Historia ya mapenzi yetu.
Tulipoanzia mpaka tutakapofika finali.
Unamaanisha nini kusema finali? Yaani mpaka kifo.
Hapana. Yaani tulipoanza mapenzi yetu mpaka siku ya kufunga ndoa, ina maana finali ni ndoa. Sasa unajua nakupenda.
Kweli?
Ndio.
Oh, Maila.
Oh, mama.
Poa mzima?
Mzima tusogea hapa kidogo.
Safi. Uko poa?
Ah, niko poa tu.
Za siku.
Salama.
Juzi kati nilikuja pale kwenu kuulizia nimkuta shemeji yako. Akaniambia kwamba pale haupo. Vipi unakaa wapi kwani siku hizi? Maana chuo hupatikani na unapigiwa simu haipatikani pia. Vipi kwani kuna shida gani?
Shoga yangu mimi pale nimetoka. Kuna majanga yalinikuta. Kwa hiyo naishi hapo katikati.
Matatizo gani tena?
Mambo mazito. Yaani dada yangu ananiambiaje shoga yangu, mimi nitembee na shemeji yangu. Kwamba akidai yeye hawezi kubeba ujauzito. Kwa hiyo mimi nitembee na shemeji yangu nibebe ujauzito niwazalie wao.
Ndio amefikia huko siku hizi? Yaani wewe tembea na shemeji yako. Kwa leo ni mtihani shoga yangu. Kwa hiyo janga taratibu mwingine wa kufanya mpaka akwambie kitu kama hiko, yaani kama ni hatari juu yako. Pole sana shoga yangu.
Asante.
Sasa vipi na kuhusu chuo? Maana mitihani pia inakaribia.
Yaani shoga yangu hapa nilipo nimepagawa. Yaani hata sielewi. Si unajua nadaiwa ada kule.
Lakini pia siku hiyo nakumbuka shemeji yako kaniambia kwamba kuhusu ada atakuja kulipa. Mimi nakushauri kitu kimoja, fanya mpango, rudi chuo ili walimu wao wanakuona, sawa? Hata shemeji yako pia kuja kulipa pale ada, utakuwa wepesi hata pia kufanya mtihani. Au unapenda maisha kuhangaika tu mtaani?
Niapende wapi? Yananitesa. Unajua nateseka. Kwa hiyo kama shemeji yangu amekwambia kwamba atakuja kunilipia ada, sawa, nitashukuru. Na hilo wazo lako la kuja mi chuo nitakuja shoga yangu.
Haya, pole. Vipi na simu?
Asante. Si mimi sina.
Haya basi poa, tutakutana maeneo ya. Sasa kama maeneo hapa. Basi sasa nitajaribu kupita maeneo haya ili nikuone unapokaa.
Basi sawa shoga yangu, haina shida.
Haya poa.
Poa.
Sikia si shangazi. Mtu mwenyewe yule pale nilikwambia. Kwa hiyo kila kitu kitaenda kama vile ambavyo unafanyaga na kutegemea.
Alafu unazoeaga sana kuniita shangazi. Sasa mimi shangazi yako
Sasa umefanana na shangazi, kwa ni kawaida tu kuita hivi.
unazingua. Ila sawa, kwa kuwa jambo umeleta kwangu halina shida, limeisha. Kila kitu kitakuwa sawa.
Basi haina shida, mimi sikai sana. Itakavyokuwa utaniambia kwenye simu.
Chochote mimi nitakujulisha, chochote kile, kiwe kibaya kiwe kizuri, mimi nitakujulisha, wala usijali.
Poa, baadaye basi.
Haya, sawa.
Kumbe ndo upo huko.
Oh, niambie mke wangu.
Safi vipi?
Kama kabisa.
Kwema.
Nimeamua nikae huku nipashe tumbo langu kidogo.
Kama kawaida.
Lakini mke wangu, unajua kuna kitu kinanitatiza kuhusu mdogo wako. Wewe ukiwa kama dada, mbona hujafuatilia chochote mpaka sasa hujaniambia chochote na haujali?
Yaani wewe humu ndani hatufanyi mambo yetu, hatuongei. Wewe kila kikaa kuhusu Maila eh? Maila kwani ndo nani? Yaani mimi najua umeniitia hapa tuzungumzie kuhusu maisha yetu, wewe unakaa unamkumbuka Maila. Maila ndo nani kwani eh?
Endapo akipata tatizo nani atahusika?
Wewe nisamehe, nakwambia kitu kizuri. Najua unakula nyumba kila mimi. Naomba
Okay, sawa, nisikukwaze. Mimi langu ndio, kama nimekukosea naomba unisamehe.
Haya sawa, haina shida.
Haya sawa, lakini mke wangu, kuhusu kesho. Kesho kuna safari nahitaji twende. Yaani kuna mtoko.
Ndo mambo unayotaka.
Mambo unayopenda.
Ndo nayapenda
Kamtoko wako. Lakini sasa mke wangu, natoka by saa 3, saa 4 nitarudi. Haina shida, mimi niko hapa namaliza chai yangu.
Haya basi mimi niko sebuleni.
Sawa, nakusubiri.
Shoga yangu hao.
Karibu.
Asante, vipi? Safi tu za sasa niko na shida kuulizia mtaani huko.
Shoga yangu na wewe. Haya, mimi na ubrandi gani mpaka leo hii mimi nijulikane?
Lakini nashukuru Mungu alinielekeza vizuri akanileta, nasi kama nakufahamu. Maana akaja mpaka hapo, akanionyesha nyumba ile panda, yeye akaondoka zake. Vipi lakini unaendeleaje?
Niko poa tu. Vipi mtihani mlimaliza salama?
Shoga yangu, nenda wapi tena mtihani? Toka huko tulikuwa tuna pale tulivyoachana naumwa. Yaani naumwa ni ndio kwanza jana, niseme jana kapata nafuu jioni. Nikasema kesho mimi nijitahidi nikapita na kwa kina mama.
Pole shoga yangu.
Asante. Vipi na wewe chuo ulifanikiwa kwenda?
Mimi ningeenda shoga yangu ningekuuliza wewe. Shoga yangu ni mwaka huu sijui yani hata na nuksi gani mimi.
Vipi tena?
Sio shemeji yako unaishi naye. Alinipeleka kwa shangazi yake. Yaani yule shangazi ni mtu mzima lakini akili zake hata zieleweki. Akanitafutia wanaume.
Wanaume tena?
Ndio.
Makubwa haya. Wewe umechukua uamuzi gani hapo sasa?
Nichukue uamuzi gani? Mimi si nikaamua nirudi tu kwa mwanaume wangu.
Pole shoga yangu.
Asante.
Vipi chuo? Unatokea chuo siku mbili?
Niende wapi shoga yangu? Mimi ningeenda wala singekuuliza.
Mtihani.
Twende ndani basi shoga yangu.
Lakini kwa nawahi kwa sababu nilikuwa napitia huko haraka haraka.
Twende ndani bwana shoga yangu.
Ah, haina shida. Kuja nikupe.
Mume wangu, unafanya nini mpaka sasa hujaenda kazini?
Ndio nipo.
Kuna nini au kuna shida gani?
Shida gani?
Eh?
Ina maana hujui kuna shida gani humu ndani? Eh? Miaka mingapi tumeoana mimi na wewe? Miaka 6. Mpaka sasa umeshindwa kulipata mtoto? Unaona ni sawa hii? Eh?
Hamna mume wangu, sisi tuko kwenye mchakato tunahangaikia wote.
Wewe na nani unashughulikia nini? Ona majirani wote wana watoto wao wanacheza nao. Jumba lote lilipo na wewe tu ndani. Tunacheza na paka humu ndani. Huwezi kunizalia mimi? Tena mwanamke wa ajabu kweli kabisa. Unakula na kulala tu humu ndani. Unizalii mtoto. Unategemea nini mwanamke wewe? Sasa sikia, naenda kazini. Nikirudi nataka mtoto.